Hii ni taarifa, mtazamaji, ya kipekee ambayo inainua mioyo. Tunamwangazia mwanamke mwenye umri wa makamo ambaye anaimba nyimbo za kufokafoka kwa minajili ya kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala tofauti tofauti. Gladys Chemutai anayetambulishwa kwa jina la kisanii kama Glado Endo the Rapper ana umri wa miaka 48 na amekuwa akiimba nyimbo hizo kwa miaka 16 sasa. Alitangamana na mwanahabari wetu Winnie Chepkemoi kutoka kaunti ya Kericho kwenye taarifa ifuatayo ambayo iliandaliwa na mwanahabari wetu mwenzake Ruth Sarmwei Chesenge.
Mpata job huku wanatafuta bob na wana experience mob mob, wameacha mashule, wanauza mashamba mob kusudi wafanye the business.
Ni wimbo wa kufokafoka wa kwanza alioandika Gladys Chemutai mwaka wa 2008 baada ya kushuhudia ajali iliyohusisha wanabodaboda wawili.
Mimi ninafika, namshukuru Mola kwa riziki na
Ujumbe wake ni kuhimiza wasafiri kumakinika zaidi barabarani. Aliandika vibao vingine kiasi cha kutambulika katika sherehe kadha wa kadha, ila heko nyingi zilikuja kwa maneno matupu.
katuzwa kwa Habitat Day, lakini hizo tuzo zote sikuweza kuzipata na zingine nyingi sana. Collaboration to take action. It's about this calamity ambayo imekuwa.
Glado Endo mwenye umri wa miaka 48 amekejeliwa mara sio moja anapojitambulisha kwa hadhira yake.
At times wanani despise, wanasema at your age. At times hata wanasema I am insane because wanapata nina rap tu watoto, ninaimbia watoto kwa shule, kwa barabara tunaimba na watoto. Wanasema na wewe mama kichwa yako imeruka.
Kati ya mwaka wa 2016 na 2019, mwalimu huyo aliyesomea mafunzo ya elimu ya chekechea alifungua shule ya chekechea katika eneo la Kapsaos, ila gharama ya kuiendeleza ilikuwa juu baada ya mama mkwe kuwa mgonjwa.
Niliendeleza shule hadi ikafika 2019 ndio funding ikaanza kurudi chini kidogo yenye niliweza kukua nayo, na pia msasi akawa mgonjwa, akawa disability wakati alikuwa amekatwa mguu 2017. Sasa ilikuwa ninaanza commute kutoka nyumbani nikienda shule.
Hali hiyo ililazimu familia yake kuuza baadhi ya mali waliokuwa nayo ili kushughulikia matibabu ya wazazi wake. Kwa sasa, Glado anategemea sanaa yake licha ya kuwa na mapato finyu kutokana na mapenzi aliyonayo kwa sanaa hii.
At times huwa napata support from my relatives kwa sababu sina kazi na pia mzee wangu ana kazi. At times nikapata na kutoka wanafanya kazi Nairobi, wananichangia kitu kidogo kidogo, inani keep moving na nikawa proud, nikasema sasa sikai kwa nyumba, it has been now my time to be coming out. Upendo wa Mungu ni upendo wa mi kwa wote wa mchao mi, yeye ni jana leo na mi.
Vilevile, msanii huyo amemfunza mwanawe nyimbo zake kiasi kwamba wanafanya kolabo pamoja.
Mnajua Christ ni jana leo na mi. Biblia ni
Ana matumaini ya kuzunguka sehemu tofauti nchini kuwatumbuiza Wakenya kwa vibao vyake vya kutoa hamasisho kuhusiana na masuala tofauti.
Hawa viongozi wetu waweze kuangalia hata huyu mama, sababu amekaa sana akiimba na ni mtu ako na bidii na talenti yake.
They should be supporting the visible talents because most of the time they are struggling about the invisible ones. We are there who are visible but we have not gotten any support.
Ruth Sarmui Chesenge, NTV.
Tuhakikishe tunasema saa.